Katika safu ya uchambuzi, msikilizaji, utasikia kuhusiana na hali ilivyo bado ya wasiwasi huko Mashariki ya Kati, wakati Israeli ikiapa kujibu mashambulizi ya Iran. Nitakujulisha pia kukamilika kwa ziara ya siku 3 ya kansela wa Ujerumani Olaf Scholz nchini China, na huko mjini Kampala kwa mara nyingine wafanyabiashara wamefunga maduka. Tafadhali ambatana nami hadi tamati. Tuelekee huko Mashariki ya Kati ambapo mkuu wa majeshi ya Israel ameapa Israel itajibu mashambulizi ya Iran licha ya rai kutoka kwa viongozi wa dunia ya kuitaka Israel kujizuia kwa kuhofia mzozo mkubwa wa kikanda. Saumu Njama na mengi zaidi kuhusu yanayoendelea kwenye eneo la Mashariki ya Kati.
Akihutubia wanajeshi katika uwanja wa ndege wa Nevatim ambao ulishambuliwa na Iran katika shambulio la Jumatatu usiku, Herzi Halevi amesema watajibu mashambulio hayo bila ya kutoa maelezo zaidi. Kulingana na vyombo vya habari vya Israel, Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu alikutana na baraza lake la mawaziri linaloshughulikia masuala ya vita Jumatatu jioni kujadili hatua zinazofuata. Serikali za Magharibi zikiwemo zile zilizoiunga mkono Israel kujikinga na mashambulizi ya Iran zimeonya dhidi ya ongezeko la mgogoro huo. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Cameron na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron walikuwa miongoni mwa viongozi wanaoitaka Israel kujizuia. Kwa mujibu wa afisa mkuu wa Marekani, Rais Joe Biden amemwambia Netanyahu kwamba Washington haitotoa msaada wa kijeshi wa kulipiza kisasi kwa aina yoyote dhidi ya Iran. Baada ya shambulizi lake la kulipiza kisasi, Iran ilisema ingezingatia kwamba suala hilo limeshahitimishwa, lakini hali inaweza kubadilika endapo Israel itajibu shambulizi hilo. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Hussein Amir Abdollahian amemwambia mwenzake wa China Wang Yi kwamba Iran iko tayari kujizuia na haina nia ya kuongeza mvutano zaidi. Yi amesema inaaminika kuwa Iran inaweza kushughulikia mgogoro huo na kuepusha machafuko zaidi katika eneo hilo. Marekani imeendelea kuiomba China, mshirika wa karibu wa Iran na mnunuzi mkuu wa mafuta yake, kutumia ushawishi kwa Tehran ili kudhibiti mvutano katika Mashariki ya Kati. Katika mazungumzo ya simu, waziri wa mambo ya nje wa Japan Yoko Kamikawa amesema Japan ina wasiwasi mkubwa kuhusu mashambulizi ya Iran dhidi ya Israel ambayo yanazidi kuzorotesha hali ya sasa ya Mashariki ya Kati na inalaani vikali ongezeko hilo. Kamikawa pia alitaja umuhimu wa uhuru na usalama katika maeneo ya bahari na kutoa wito kwa Iran kuhakikisha usalama wa safari za meli katika bahari ya eneo hilo. Haya yanajiri huku Wizara ya Afya inayoendeshwa na Hamas katika ukanda wa Gaza ikisema kwamba idadi ya vifo vya Wapalestina kutokana na mashambulizi yanayoendelea ya Israel kwenye ukanda wa Gaza imeongezeka hadi watu 33,797. Katika taarifa yake, wizara hiyo imedokeza katika saa 24 zilizopita jeshi la Israel limewaua Wapalestina 68 na kuwajeruhi wengine 94.
Huko China ambako kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amekutana hii leo na Rais Xi Jinping mjini Beijing katika siku yake ya mwisho ya ziara ya siku 3 na kujadili masuala mbalimbali ikiwemo ushirikiano wa kiuchumi, kijiografia na kisiasa, huku pia wakigusia vita vya Ukraine, ulinzi wa hali ya hewa na mahusiano ya kibiashara baina ya nchi hizo. Suleiman Mwiru ana ripoti kamili.
Kansela Scholz amesema ataendelea kumsisitiza Rais Xi, ambaye ana uhusiano wa karibu na Rais wa Urusi Vladimir Putin, juu ya athari ya vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, kuwa vita hivyo sio tu vimeliathiri bara la Ulaya bali hata ulimwengu mzima. Mataifa ya Magharibi yamekuwa yakiishutumu China kwamba inaipatia Urusi bidhaa ambazo zinatumika kwa madhumuni ya kiraia na kijeshi, na hivyo kuipa Urusi nguvu ya kiuchumi ya kuendeleza uvamizi wake nchini Ukraine. Mbali na suala hilo la Ukraine, Scholz pia ametoa mwito wa kuendelea kuimarisha ushirikiano wa kibiashara kati ya mataifa hayo mawili.
Herr Präsident, ich freue mich, dass seit meinem letzten Besuch im November 2022 ein intensiver Austausch zwischen unseren Regierungen gekommen ist.
Mheshimiwa Rais, ninafurahi kwamba tangu ziara yangu ya mwisho mnamo Novemba 2022 kumekuwa na mazungumzo ya kina na midahalo mingi kati ya serikali zetu mbili.
Wir haben viel miteinander zu besprechen. Wichtiger Meilenstein waren die erfolgreichen siebten deutsch-chinesischen Regierungskonsultationen vergangenen Mai in Berlin.
Mashauriano ya saba kati ya serikali za Ujerumani na China huko Berlin yaliyofanyika Juni mwaka uliopita yalikuwa hatua muhimu.
In den vergangenen 2 Tagen habe ich mit einer Wirtschaftsdelegation Chongqing und Shanghai besucht und so sind auch die Wirtschaftsbeziehungen ein Thema, auf das die Diskussion lief.
Siku mbili niliongoza ujumbe wa wafanyabiashara kutembelea makampuni ya Ujerumani huko Chongqing na Shanghai.
In den vergangenen 2 Tagen habe ich mit einer Wirtschaftsdelegation Und so sind auch die Wirtschaftsbeziehungen ein Thema, auf dessen Diskussion ich mich freue.
Uhusiano wa kiuchumi kati ya nchi zetu Mbili ni swala muhimu sana.
Kwa upande mwingine, mwenyeji wake Rais Xi amesema wote kwa pamoja wanaweza kuimarisha utulivu na usalama duniani kama nchi hizo zikishikamana kwa kuzingatia kanuni za kuheshimiana na kutafuta suluhu licha ya tofauti baina yao. Kuhusu masuala ya ushirikiano wa kiuchumi, Xi amesema
中德是世界第二、第 三大 经济体，巩固 和发展中德关系的意义已经 超 越了双边关系的范畴，对 亚欧 大陆乃至整个 世界都 有 重要影响，陆 乃至整个 世界都有重要影响。
China na Ujerumani ni nchi za pili na tatu zenye uchumi mkubwa duniani. Umuhimu wa kuimarisha na kuendeleza uhusiano wa China na Ujerumani unavuka upeo wa uhusiano wa pande hizo mbili na una matokeo muhimu kwa bara la Ulaya na Asia na hata dunia nzima.
hivi karibuni zaidi ya makampuni 5,000 ya Ujerumani ambayo yanafanya kazi nchini China yamekuwa yakilalamika kuwa yanapata hasara ikilinganishwa na makampuni ya China katika soko la kimataifa. Mbali na hayo, Kansela Scholz anatarajiwa pia kukutana na waziri mkuu wa China Li Qiang kuzungumzia mzozo unaoendelea wa Taiwan, ambapo zipo taarifa za kitisho kwamba China inao mpango wa kukishambulia kisiwa hicho.
Over the weekend, Iran launched a large-scale attack on Israel. Over 350 ballistic missiles, cruise missiles, armed drones, and rockets were fired from Iranian soil, as well as Iraq, Yemen, and Lebanon, towards the state of Israel. Across the skies of the Middle East, a coalition was activated to counter this attack, marking the start of the IDF's Operation Iron Shield. The Israel Defense Forces, together with the United States Central Command, the British and the French Armed Forces, and other partners, operated together in real time in the air, on the ground, and at sea. Defense systems were activated, the threats were intercepted, and Iran's attack on Israel failed. Operation Iron Shield proved the strength of our ironclad cooperation. I want to thank all our international partners who stood up to Iran's aggression. Iran's attack has created new opportunities for cooperation in the Middle East. We are closely assessing the situation. We remain at our highest level of readiness. Iran will face the consequences for its actions. We will choose our response accordingly. The IDF remains ready to counter any threat from Iran and its terror proxies as we continue our mission to defend the State of Israel.